ZBC.
Mwenge wa Uhuru umemaliza mbio zake katika visiwa vya Zanzibar na kukabidhi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu George Jackson na kuendelea na mbio jijini Dar es Salaam, ambapo kilele cha mbio hizo kinatarajiwa kufanyika mkoani Simiyu tarehe 14 mwezi wa 10 2016. Tujiunge na mwandishi wetu.
Mwenge huo uliweza kuvuka lengo lake la kukusanya shilingi milioni 24 kwa kuchangia miradi ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa mwaka 2016, ambapo fedha hizo zimechangia miradi 29 ya maendeleo ya wananchi na kukusanya kiasi cha shilingi milioni 26,795,000 sawa na asilimia 112. Akitoa taarifa hizo juu ya matembezi ya Mwenge, katibu tawala mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Juma Ali Simai amesema Mwenge wa Uhuru ni kichocheo cha ushirikishwaji wa watu katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Naomba sasa nichukue fursa hii kuukabidhi mwenge huu wa uhuru kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kupitia Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, ili na yeye sasa aweze kukukabidhi mwenge huu ili tuweze kuendelea na ratiba ya mbio zetu hizi kwa mwaka 2010.
Kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abedi Karume na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, huku ukiwacha ujumbe wa vijana ni nguvu kazi ya taifa, wawezeshwe, washirikishwe. Hadi kumalizika mbio zake za mwenge huo umeshatembelea mikoa 31 kwa Tanzania bara na Zanzibar. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.